Huu ni mwendelezo wa interview ambayo Esha Buheti ameifanya kwenye kituo cha Wasafi FM kupitia kipindi cha Mashamsham.
Shilole, ili hili liwe la kwako la mwanzo na la mwisho, ili naye alipate aweze kukusikia kwa uzuri umesema nini. Na umesema huwezi kumuita dada kwa sababu una wasiwasi na umri wake.
Aidha amenizidi ama tuko sawa.
Inawezekana ni
Ninachotaka kumwambia ni kwamba kwenye kauli ya roho mbaya anitoe, kwa sababu yeye ndio mwenye roho mbaya. Alipovunjiwa Kinondoni, kuna nafasi alipewa maeneo ya Rose Garden akaikataa, akaja Kijitonyama pale pale jirani yangu. Kwa hiyo yeye tayari ndio mwenye roho mbaya. Nini ili mradi tuanze kubishana. Cha pili, ajifunze kuwa na mipaka kwenye maisha ya watu. Asidhanie mimi ni Snura wa kukaa aniongelee mbele za watu nikamwacha. Hell no, sina unyonge huo. Yaani mimi asiniguse kabisa. Kama kaamua kunivunjia heshima, niweke silence.
Mhm.
Kama kaamua kunivunjia heshima, basi tutavunjiana heshima.
Mm.
Kikubwa tunapata riziki, haijalishi tunapata kwa amini kwa njia gani, yani kwamba yeye labda ana wateja wakubwa wenye majina, mimi wateja wangu ni hawa kawaida, lakini kikubwa ni nini? Ni riziki.
Mm.
Hela zinaingia, bank account zinanona. Umenielewa vizuri eh?
Mm.
Kwa hiyo asikae akaniwaza sana, mimi nitamstress. Yaani mimi nitamstress kwenye maisha yake.
Mm.
Na ikitokea nimekufa, akija kwenye msiba mimi nitanyanyuka nipige chafya.
Mm.
Usifikie huko.
Wallahi wa billahi.
Huko
Huko usifikie.
No, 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 no.
Isha.
Ameonyesha live kwamba hanipendi. Kwa hiyo acha tu tuishi hivyo.
Mm.
Amesema kwamba hataki amani na mimi. Mimi sio mtoto. Mimi nilimwambia Dina kupitia hizi tuzo.
Tena.
Mm.
Nilimwambia Dina ndio.
Eh, ulimwambia.
Kupitia hizi tuzo tuwekeni sawa sisi wawili.
Unatamani kumwambia nini?
So hayo ni maneno ya Esha Buheti. Sina la kuongeza, sina la kupunguza. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get